Cha Mapinduzi. Umeona eh? Nimefurahi sana. Ndugu mkurugenzi na viongozi wenzangu wote tulioshiriki hapa, awali ya yote na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliotujalia sisi sote kuweza kukutana katika shughuli hii adhimu muhimu kwa siku ya leo. Lakini nichukue nafasi hii pia kupongeza shirika linaitwa FASDO na wanachuo wote waliohitimu katika mafunzo ya ushonaji ambao leo tunatarajia kufanya kazi ya kuwapa vyeti vya uhitimu. Mkurugenzi pamoja na wenzio hongereni sana, lakini wanachuo pia hongereni sana sana sana. Serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na rais wetu mpendwa mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan, haya yanayofanyika hapa mkurugenzi, ndio mambo ambayo serikali yetu inayahimiza. Kitendo hiki kilichofanywa na FASDO kinatupelekea sisi wote kwenda kujiajiri. Lakini hata kama Mungu amekujalia umepata ajira, lakini kipaumbele chako kutokana na utaalamu na ujuzi ulioupata, tulenge katika kujiajiri. Ndio maana mimi nimewapongeza sana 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 kwa kitendo mlichokifanya. Wenzangu wamesema sana, lakini mimi nirudie kusema, vijana nyinyi mliohitimu mafunzo haya leo mnahitaji pongezi kubwa sana. Nimejaribu kuangalia kila mmoja wenu kwa umri wenu, mpaka mtu aende akatoke nyumbani akakae chuo miezi mingapi mkurugenzi?
Karibu mwaka.
Mwaka mzima mnajifunza, hatimaye leo mmefaulu, mnapata vyeti. Kwa watoto wa kike kama nyinyi lazima tuwapongeze. Ni wachache sana akimaliza shule. Tena mtu mwingine akifika la saba kamaliza, bahati nzuri hakuendelea, anaona ndio keshamaliza. Yuko mwingine kafika form 4.
Nena Bora ni mkurugenzi mtendaji wa Faru Arts and Sports Development Organization, yani FASDO kwa kifupi. Tunaona darasa la mwaka huu limekuwa lina maendeleo kidogo, kwa sababu wapo na wavulana pia. Huko nyuma walikuwa wanahudhuria wasichana, sasa tunaona na wavulana nao wamejitokeza, na nadhani hili litakapoanza tena tarehe 25 watajitokeza vijana wengi zaidi. Hawa wanafunzi waliomaliza, mimi nawashauri wasikae, na ndio maana hata hapa katika hotuba yangu niliwaambia wazi kwamba bado wanaweza wakaendelea wakaja, hata kama wanapata kazi zao wanaweza wakazifanya tu pale bila wasiwasi wote, ili huo ujuzi wao usije ukapotea. Kwa sababu sina kingine kikubwa cha kuwashauri, kwa sababu kwa binti kuvumilia kukaa darasani mwaka mzima mpaka leo unapata cheti, nadhani wanajitambua. Waangalie tu wanachoenda kufanya huko mbele, lakini wazingatie ujuzi waliofanya hapa, wajaribu kuutumia uweze kuwapatia kipato, na ndio furaha yetu sisi tutakayoiona wakiwa wamefikia stage hiyo. Mimi naomba tu mashirika, taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia vijana wawasaidie, kwa sababu sisi tumeshawapa mafunzo, lakini tunapenda tuone wanaendelea. Hawa shida yao ni kubwa, ni wapate cherehani, wapate mahali pa kufanyia kazi. Hiyo itakuwa imewasaidia, wasije wakaja wamepata ujuzi tena wakakaa nyumbani na ujuzi nao ukaisha. Lakini pia naomba taasisi nyinginezo, serikali iweze kushirikiana na FASDO. Sisi tuko Tandika Magorofani, mtaa wa Kipungo, nyumba namba 6A, karibu na shule ya Mabatini. Bado tunahitaji wadau wa kufanya nao kazi. Bado tunahitaji wafadhili tuweze kufanya mashindano ya vijana. Basi tunawakaribisha FASDO wakati wote. Hii ni taasisi ya vijana, tunawakaribisha vijana, na ukitaka kutuona zaidi unaweza ukatembelea tovuti yetu www.fasdo.org, au unaweza kwenda Facebook FASDO Youth ukafungua ukaweza kutuona. Asante sana.
Mimi Musa Salumu Kunikuni, ni diwani wa kata ya Kurui, wilaya ya Kisarawe, tarafa ya Mzenga, mkoa wa Pwani. Taasisi ya FASDO, sisi kama kata tuliwapatia heka 50 Kwa ajili ya maendeleo ya kujenga hosteli na masuala ya kulima na vitu vyote vya ujumla ambavyo vinavyohusu masuala ya hosteli. Taasisi hii kwa hakika kabisa kwa madhumuni ya kutaka kujenga hosteli, wananchi wangu wa kata ya Kurui hususan kijiji cha Kidugalo, kuna faida kubwa sana ambayo iko mbele yao kwa ajili ya ujenzi wa hivyo vitu. Kwa mazungumzo tu ya haraka haraka ambayo tulikuwa tumezungumza, wao wakishamaliza kujenga hosteli itawaweka watoto pale wa masuala ya michezo, uigizaji, masuala ya wana vitu vingi ambao wanataka kuvifanya ndani ya kata yangu ya Kurui. Hivyo mimi nawakaribisha sana watu wa FASIDO waendelee na hizo jitihada, na ikiwezekana hivyo vitu wavianze kwa haraka kwa ajili ya hiyo faida ya wananchi wangu wa kata ya Kurui hususan kijiji cha Kidugalo. Nawakaribisha sana watu wa FASIDO na imani kwamba wananchi wangu wa kata ya Kurui watapata faida kupitia taasisi hii. Nimeshahudhuria na mahafali nyingi nyingi tu kwa ajili ya utoaji wa vyeti wa taasisi hiyo. Kwa hakika kabisa kweli taasisi ipo na inafanya kazi nzuri hususani kwa wilaya ya Temeke. Mimi na ndio maana nimepambana kwenye kata yangu ya Kurui wilaya ya Kisarawe wafike yale mazuri wanafanya Temeke, basi ikiwezekana wanetee kata yangu ya Kurui hususani wilaya ya Kisarawe. Kwa hivi sasa wana program pia wanaenda kuomba wafadhili kwa ajili ya swala la kilimo na wameshaandikia hivi sasa, wanasubiri muda sio mrefu, wakipata majibu basi watakuja pia na programu za masuala ya kilimo kwa vijana ambao hawana kazi za kujiajiri na kazi za kuweza kuajiriwa. Hivyo niwashukuru sana watu FASIDO kwa kuitikia wito wangu mimi kama diwani, na halikadhalika na kukutana na mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuzungumzia swala masuala ya kilimo na mambo yote kwa ujumla kwa wilaya yangu ya Kisarawe. Kabisa niwapongeze ndugu zangu wa FASIDO kwa sababu wanachokifanya ni kitu kizuri sana. Nimeshuhudia kwa macho yangu wakitoa vyeti kwa ajili ya kina mama na wasichana ambao wamepata mafunzo pale. Na baada ya kuongea na wale wasichana, kwa kweli wamesema wamepata ujuzi ambao utawasaidia kwenye mfumo wa maisha yao. Kwa hakika kabisa watu wa FASIDO wanatakiwa wapongezwe kwa jitihada hizo wanazozifanya. Hii ndio serikali inavyohitaji. Umeona, kwa maana kwamba ajira hazipatikani serikalini, lakini kuna ajira za mtu mmoja mmoja kupitia taasisi hizi ambazo zinaisaidia serikali kwa ajili ya kuhuduma na kwa ajili ya wananchi kuweza kupata ujuzi. Napongeza sana watu wa FASIDO kwa jitihada hizo wanazozifanya, na mimi bado nawaomba hizo walizoweza kuzifanya kule Temeke, basi naomba pia kata ya Kurui waweze kuniletea wananchi wangu waweze kufaidika na haya matunda wanayopata watu wangu wenzetu wa Temeke.
Unaitwa unasema?
Mimi naitwa Musa Salum Kunikuni, diwani wa kata ya Kurui, wilaya ya Kisarawe, tarafa ya Mzenga.